Siza makagua kama kagua nini bwana nini? Ah.
Lazima mteja aangalie kwa umakini bwana. Mbona kwa hivyo bwana wewe?
Sasa wewe nakagua siku tatu nzima nakagua bwana, mimi nataka kushanga.
Lazima aangalie nyumba kwa umakini kwa sababu ndio anataka kuchukua mjengo.
Ah. Mimi nishachoka, nyewe kagueni, mimi nakaa mshamaliza mtaniambia. Msilete maswala ya kipumbavu.
Bwana, umeiangalia vizuri?
Nyumba nimeiona, nyumba iko vizuri, umejitahidi, mjengo mzuri, mjengo wa kisasa kabisa huu.
Ah.
Sawa kabisa. Naona nyumba hii bwana.
Nyumba nimeiona bado, nyumba ya kisasa inaridhisha bado, lakini hutaka inahitaji mahuduma finishing kitu ndogo.
Nyumba bado iko vizuri. Haya. Sasa nisikilize bwana. Huyu bwana nyumba anasema kashaiona vizuri.
Haya, mwambie nakuja sasa hivi, niko juu kidogo, huku kuna biashara kidogo
Kwa hiyo tumsikilize.
Sasa tatizo nini?
nakuja.
Kashaiona tayari.
Ndio.
Kwa hiyo hapa kinachofuata mpango mzima.
Umenisikia? Haya.
Ngoja kwanza anazungumza na simu. Anazungumza na Sasa vipi mtu anaongea na simu?
Hizo dharau. Nyumba ushaona kuzana simu. Wewe unasemaje?
Hii simu unakuwekea pesa. Hii simu nakuagiza pesa kwamba kuja kufanya hiyo biashara.
Sawa. Nyumba ushaiona natuambiaje?
Nyumba nimeiona, nimeridhika nayo.
Sasa bwana, wewe fanya mpango mzima kama vipi ndio uwarithishe hawa?
Sasa hawa kama hivyo nilivyozungumza tangu juzi. Hii nyumba nimeshaiona na huyu mzee Kibacha mimi namuelewa. Kwa hiyo kesho tukija, sababu sasa hivi huwezi kutembea na pesa mfukoni.
Ndio maana yake.
Sawa.
Ulimwengu umebadilika huu.
Sawa.
Yes kabisa. Ndio.
Kesho tunapotoka kazini, hii pesa mimi nakuletea ile.
Sio mteja huyu, sio mteja.
Yote.
Mambo ya kesho
Mteja.
Kwa sababu pesa sasa hivi huwezi kutembea nazo mfukoni sasa hivi.
vipi? Eh bwana.
Na hii mambo ya kidigitali.
Sasa tuenda dijitali. Sasa hivi
Anaweza akapigwa ngeta huyu.
Siza kwambie kama kesho huyu akuleta bakuli na pesa hapa, mimi nakuja na mteja wangu hata 300,000 nauza.
pesa kesho hapa tukijaliwa saa 10 pesa yote hapa.
Ah.
Tunakuletea pesa yako yote tukijaliwa.
Sawa.
Basi poa, mimi zangu home.
Kwa umenisikia?
Umemwelewa?
Mimi mwelewa.
Okay.
Ila bwana mkubwa wewe nani wewe?
Ndio.
Shilingi ngapi?
Hizo kubaliana.
Sawa, ila sasa usitunyanyase kwa visenti vyako, mimi mchoka na kujua.
Ndio. Hata useme kunizalilisha wewe.
Tabia mbaya hiyo.
Ndio.
Tabia mbaya.
Kama akituzungusha zungusha, ukumbuka ile shamba ile niliuza kwa shilingi 50,000.
Huyu tajiri. 50,000 tamaa zako.
Sasa hii nyumba mimi nitauza hata 300,000.
Una wazimu.
Ndio. Ukawa tu ndani uchai wako.
Tamaa hizo.
Tamaa ole wako sasa kesho mimi naondoka lakini
Nenda bwana wewe. Una lolote?
Kwa hiyo alishaelewana.
Mimi na imani mshaelewana. Huyu pombe nyingi.
Na sisi tunamuona sasa hivi.
kesho.
Pombe nyingi. Ukisema
Umepombe mwanga.
Basi tena.
Mwanga.
nenda bwana wewe.
Haya, kwa hiyo tukijaliwa bwana.
Haya baba.
Kesho jioni nakuletea pesa yako yote tukijaliwa.
Karibu bwana.
Haya haya.
Bwana wewe,
Fanya kweli bwana.
Haya.
bwana wewe.
Nanyanyasika.
Wewe midevu kama mahindi wewe midevu.
Fanya kweli bwana. Nenda bwana wewe.
Wale wako.
Nenda bwana wewe. Una lolote?
Sinjingue banki.
Una wazimu. Una mjomba wako kwa mlevi. Mlevi. Analewa kweli.
Na mimi nataka pesa.
Mwana hela.
Sitaki maneno. Hata 300,000 uza.
Nenda bwana wewe.
Ah.
Una lolote?
Una lolote mimi au sio?
Mshamba tu.
Mshambu mwenyewe.
Unaenda kutunyanyasika?
Wewe mchawi mkubwa, wewe roga roga tu.
Na hapo bado mwaka mmoja tu. Utahama hapo.
Nyau wewe.
Mwenda wazimu. Let's go. Mjomba wewe usiwe na wasiwasi sawa? Mimi mtoto mwanga yule. Na uchawi wake nyumba bora. Kiuze tu hiki kibanda sawa mjomba? Usiwe na wasiwasi, mimi mjanja. Mimi mjanja. Let's go. Njoo relax. Shangazi yako yupo.
Mimi nakwambia mimi stop ndani.
Toka, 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 toka.
Huwezi kunitoa kihivyo.
Toka nakwambia.
Sikiliza, hii nyumba wewe.
Toka. Nakwambia hivi, utakula kwa Mamuza, utakojoa kwa Mamuza na utalala kwa Mamuza.
Sikiliza. Sikiliza, mimi nachoweza kukwambia wewe kwamba haya mambo unaonifanyia wewe sio sawa na kwa sababu unafanya kwa sababu wewe unafanya kwa sababu unaona nyumba ishauzwa.
Subiri kuonyesha. Toka.
Una lolote, una Sikiliza, wewe mwanamke unamfanyia kunidhalilisha, hizo kufanya.
Utajua mwenyewe.
Mimi kufanya Sikiliza, kunidhalilisha, umekusudia kunidhalilisha.
Utajua nimekwambia hivi, utakula kwa Mamuza. Wewe kwa nizalilisha.
Mimi sio kama nakudhalilisha.
Unalewa mpaka unazima hapo. Unajikojolea hapo mpaka unajinyea. Halafu
Brigedia babako nadhalilishwa.
nakwambia hivi, wewe kwangu sitaki.
Sawa.
Na wewe ndani nimekuwekea pesa zako, utajua kama utaenda kuishi kwa bibi yako ukaanzie maisha.
Basi kwa kinyumba gani hicho? Bibi gani bwana?
Mimi naondoka.
Bibi gani?
Naweza Dubai kufanya kazi.
Nenda basi tutishe Dubai umeweza kwenda wewe.
Kwa hiyo utajua mwenyewe kama utaenda kuishi kwa bibi yako kijijini, utajua.
Ah. Ndio. Ah.
Bwana Dube. Dube umeanza kwenda wewe kwani sikiliza zaidi. Sikiliza kwambie. Huyu kakusudia mimi kunidhalilisha, umefahamu?
Ndio.
Lakini mimi sidhalilishiki. Cha msingi wewe nakuuliza swali, wewe utakwenda kwa nani? Sasa wewe utamfuata bibi yako au utaondoka na mimi brigedia wako?
Wasi umeona faza hii? Wewe utapokwenda na mimi nipo.
Lakini sikiliza mwanangu. Yule Vicenti kavichukue, nitasaidia mbele huko.
Da, umecheza kama Pele mshua. Da, umejenga kama Pele hapo mshua.
Fanya hivyo. Kwa nyumba gani? Nimeshaishi majumba ya ghorofa 50.
Ndio.
Nishaishi nyumba ghorofa chini kwa chini.
Faza.
Kinyumba gani hicho cha kufugia bata? Potelea mbali bwana.
Mbona wewe huna kama ya kupiga Mbona huna?
Bwana kama kukosa kukosa tu. Shaishi majumba Ulaya huko.
Mbona sio kweli kama sasa iko kweli nimeenda pale sasa.
Mimi shaishi Ulaya. Wewe vipi bwana, utaniletea pozi kwa kibanda hicho cha njiwa. Wewe vipi?
Ulaya wako pombe.
Legedia tuondoke, achana nayo huyo. Na
Sema nini baba? Pochi nene fresh.
Kwa vipi?
Sasa faza. Mimi sio kwanza naenda kuishi wapi? Kituo wapi baba?
Hilo neno sikiliza mwanangu. Tukeke pale chini ya nyumba ya nani ya Kingwendu.
Wapi faza? Nano faza Kingwendu? Faza Kingwendu moto.
Sasa moto umetokea wapi mwenyewe? Imeuzwa nyumba mwezi wa ngapi sasa hivi hajahama ule?
Atazingua. Da, sema kweli mwana, jamaa wala mchizi.
Wewe unaogopa ogopa nini brigedia?
Ahomu mwana usiwaze meso.
Unarudisha nyuma. Tuweke hapo hapo. Anashughulisha vipi bwana? Hapa tunaweka mzigo. Tunachukua maamuzi kutafuta mambo.
Faza
Sasa tushafika hiyo. Nako kasani vuruga akili. Alafu wewe Zale, tunaweka mzigo wetu hapo. Tunaenda kuchukua usafiri tunakuja. Sawa?
fresh yosi usibe sana.
Hata kutusikitikia.
Hizi ishu za kiume tuachie wenyewe wauni.
Wewe mwache. Alafu mimi nashangaa kwa wao wameuza nyumba lakini hawahami.
Mshua.
Wao wameuza nyumba hiyo hiyo, alafu hawahami wadakaa.
Baraka, afu sema nini mjua? Chini hii kani tupige mahesabu hiyo. Siko nini sasa?
Toi vitu hizo achana nazo basi. Ndio vya kunini vya kuweka utaka mauzo. Kwa sababu mama mauzo.